Ametuma vitu hivi yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, na vimeletwa kwenye baadhi ya mikoa na tumeelekezwa tupeleke kwenye vituo ambavyo vinalea haswa watoto wenye mahitaji. Kwa hiyo mi niseme tu shehe kwamba wala sio vitu vingi, lakini kwa Mheshimiwa Rais anatoa nchi nzima na ni kama vile ni mchango wake kwenye kazi kubwa mnayofanya ya kusaidia serikali ili na watoto wetu hawa angalau nao wajisikie kuna watu wanawajali, kuna watu wanawatunza, na mimi naamini kazi mnayofanya hii, na hata Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan anaamini kwamba mtapata thawabu. Mwenyezi Mungu ndio anajua kipimo cha malipo atakayowapa. Kwa hiyo sisi tunawaombea tuendelee kusaidiana, lakini watoto waweze kutunzwa. Huwezi kujua Mungu alivyo. Watoto wanapita kwenye hii njia, huwezi kujua Mungu ameruhusu wapite huku ili wawe wakina nani. Kwa mchango wa rais ni katika kuona kuna watu wanajitoa kulea na yeye achangie hapo kidogo, ili basi hawa watoto wafike kwenye safari Mungu aliyowapangia.
Sisi tunashukuru sana.
Na sisi tunawaombea sana hata nyinyi wenyewe walezi, Mungu azidi kuwapa nguvu na afya na hekima, ili hawa ni watoto wetu na ndio taifa letu hawa. Kwa ndio tumefikisha. Basi mimi nikukabidhi kila kitu.
Mungu awalipeni kila la kheri, amlipe kila la kheri rais wetu pamoja na wewe na uongozi mzima wa mkoa. Kwa niaba ya taasisi ya The Nurain, mimi kama mlezi na msimamizi wa kituo tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awapeni badali, awasimamie katika majukumu yenu, awalindieni afya zenu, tukutanishe katika utendaji huu mzuri ambao tunatenda kwa pamoja.
Kwa niaba ya rais, ikifika msimu kama huu hupenda kutoa zawadi kidogo kwa vituo na wale ambao wanajaribu kusaidia kulea watoto na vijana na wazee walioko kwenye mazingira magumu. Kuona kituo chenu hiki tuliona mna kazi kubwa mnayofanya. Kwa hiyo tukashauri na Mheshimiwa Rais akakubali kwamba tulete vitu vyenyewe visio vingi, lakini Mheshimiwa Rais kwa moyo wake Dr. Samia Suluhu Hassan alisema tu wapelekeni hicho hicho, kitawasukuma siku moja mbili, na watasherekea mwaka mpya na Watanzania wengine. Kwa hiyo nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais, na sisi kwa niaba ya mkoa vile vile tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya.
Tunashukuru sana kwa zawadi kubwa kupitia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya mkuu wa kituo na mkuu wa shirika letu la Masista Mtakatifu Gemma Galgani, tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kupitia kwako mkuu wetu wa mkoa, tumeweza kupokea zawadi hizi nyingi na nzuri. Mungu awalipe, tunawashukuruni sana.
Asante.
Kwa wasiofahamu, kituo chetu cha St. Gabriel Home ni kituo pekee kwa hapa Tanzania kinachotunza watoto wa wafungwa wa magerezani. Kwa hiyo hawa watoto tumewachukua magerezani. Tuna watoto wa gereza kuu la Arusha, Loliondo, Kiteto, Babati na Dodoma. Kwa hiyo watoto hawa tunakaa nao hapa, tunawapa elimu, tuna shule ya St. Gemma, lakini basi mfungwa anapotoka Anakuja kuchukua mtoto wake.
Kwa niaba ya watoto wenzangu napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea zawadi za mwaka mpya. Tunaomba Mungu amzidishie pale alipotoa na azidi kuongezewa baraka na neema na Mwenyezi Mungu. Amina.
Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vyakula mbalimbali. Amependa kwa kuwa ilikuwa ngumu kwake kuja, akapenda kutupatia msaidizi au baba Mheshimiwa Dr. John Mongella kutuwasilishia zawadi hizi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kwa kifupi tunamwahidi kuwa tutasoma kwa bidii na kufikia malengo ambayo tunatamani kufikia, na pia tungewish kuwa hata kama yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.